Kabisa, leta gari mbele. Ngecha hoye! Ngecha hoye! Hiyo Bon, simama hapo. Ngecha hoye! Ngecha hoye! Wangapi wanakaribisha baba? DJ. Ngecha hoye! Ngecha hoye! Peleka mbele Bon kidogo.
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Peana mic. Diege sawa, peana mic.
Songeza, songeza gari nyuma, songeza gari nyuma. 1 2 1 2. Weka mziki, weka mziki kidogo.
Haya, haya, andu wa Ngecha murega, murega ringi, asanteni. Nimekuja Ngecha tena leo, nimekuja kwa sababu ya huzuni. Huyu rafiki yangu George Gichini huyu amepoteza dada yake, ndio sababu nilisema hata kama ni nini mpaka nitafika niseme pole, manake huyu jamaa amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu zaidi, amesimama na mimi kwa hali na mali, tumekuwa na yeye sawa. Hiyo ndio sababu mimi nimefika. Nikasema kama nimefika kwa dhiki, nisalimu watu wa Ngecha, niwaambia kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu, amkeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? George aliniambia mimi hapa Ngecha shida ni kwanza mambo ya usalama, wanataka station ya polisi. Pili, ameniambia mimi mambo ya soko, na gavana tayari amesema itatimizwa. Sasa nyinyi nyote mliunga mkono sana wakati tulikuwa tunasanga mambo ya rege, tulileta BBI. Sababu ya kuleta BBI haikuwa kwa sababu ya Raila au ya Uhuru, lakini tulileta kutatua shida zingine ambazo tuligundua. Kwa mfano, tuligundua kwa wakati huu hakuna haki au usawa kwa ugavi ya rasilimali. Kuna kaunti zingine kuna watu 800,000, 800,000 wanapata shilingi bilioni 12. Kiambu iko na watu milioni 2.5 inapata bilioni 9. Je, hiyo ni sawa? Sio ni sawa? Ndio watu walisema ati kura moja mtu moja, kura moja nini? Shilingi. Sasa hiyo waliangusha, lakini itarudi. Mambo bado. Tuko tayari kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata haki yake. Pili, katika hiyo BBI tulikuwa napatia Kiambu sehemu wakilishi bungeni constituency 6 ya ziada. Hiyo ni milioni 100 kwa kila constituency kila mwaka. Hiyo vile vile sasa iko kando, lakini tutaangalia tukiendelea mbele. Ndio sababu naambia nyinyi tunataka tushikane pamoja. Tulikuwa tunataka kupandisha pesa inatoka juu na kuja mashinani, Toka 15% ifike 35%. Hiyo ingesaidia maendeleo hapa chini zaidi. Hiyo vile vile tumeweka kando. Tunasema sasa tuangalie mambo hii ambayo inakuja kwanza. Lakini muhimu zaidi ni kuangalia vile watoto wetu wanaweza kupata elimu sawa sawa. Tunataka kuleta Kenya ambayo kuna usawa. Waanzilishi wa taifa letu walisema wanataka Kenya ambayo iko na haki. Sasa miaka 57 tangu tupate uhuru mpaka leo hatujaona raha na ustawi. Mmeona? Hatujaona, sivyo? Ndio sababu tulisema tubadilishe mwendo, tubadilishe mtindo ili turudi chini kwa vile walikuwa wanataka. Kwanza ni umoja, umoja wa Kenya. Sababu juzi mimi nilitoa azimio ya umoja, azimio ya umoja, Unity Declaration. Wakenya wakae kama watu moja, uwe ni Mkikuyu, uwe ni Mkamba, uwe ni Mluhya, Mjaluo, Mkale, wewe ni Mkenya. Sawa sawa? Unaweza kuishi kila mahali Kenya hii. Mtu asikutishe wewe. Hata kama wewe hujanipigia mimi kura, tunachoma nyumba yako. Ati sisi kuja kuua wewe? Hapana. Wewe ni Mkenya, unaweza kuishi Mandera, unaweza kuishi huko Lamu, unaweza kuishi Kisumu, unaweza kuishi Eldoret, unaweza kuishi kila mahali. Sawa sawa? Sawa? Hiyo ni umuhimu zaidi. Pili, watoto wetu wote waweze kupata elimu. Awe mtoto wa maskini au tajiri, awe na fursa ya kupata elimu ya kutosha ambayo haitegemei pesa. Tatu, kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Wakati huu unakuta kama Wakenya wanachanga harambee ya kulipa bili ya hospitali. Sasa unakuta maiti imeshikwa huko kwa hospitali hadi mpaka ilipe ndio itolewe. Haya yote nataka kuweka kwenye kaburi ya sahau. Sawa? Vijana wetu wakishasoma wapate kazi, na kazi wa maana. Kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sawa sawa? Sawa sawa? Haya yote inawezekana. Angalieni, ndani ya miaka 30 nchi ya Uchina imetoa watu milioni 300 kutoka hali ya ufukara ikawapeleka kwa hali ya utajiri. Kenya hii tunaweza kutoa watu milioni 20 waende kwa upande hali ya utajiri. Sawa sawa? Sinawezekana? Sinawezekana? Na sio kama unaambiwa ati kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Hapana, tunataka Wakenya wafanye kazi ya maana. Vijana wetu wanaweza. Si mnaweza? Si mnaweza? Mko tayari? Mko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Sasa nikiambia nyinyi ati ikisema kitu mnasema inawezekana. Sawa sawa? Sawa sawa? Kenya moja. Umoja. Umoja. Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Asanteni sana, Mungu awabariki.